Bwana mfalme wa muziki wa Tanzania Alikiba, King Kiba. Bwana, tunafahamu kwamba amekuwa na mgogoro na mke wake mpaka kupelekea mke wake Bi Amina Kiba kuweza kudai taraka mahakamani na vitu kama hivyo, na kutaka kudai mafidia na manini, kuweza kulipwa milioni 4 kila mwezi na vitu kama hivyo. Mambo yakawa mengi, mastori yakawa mengi pale. Alikiba akaonekana kuwa mpole kwa hili, na hii inaonekana tu ni mara baada ya mke wake huyo kumuona Alikiba kwamba hajatulia na vitu kama hivyo. Amekuwa akimchiti mara kadhaa katika ndoa yake, kiasi ambacho amekuwa busy na wanawake wengine tofauti na yeye, so akaona hii ndoa kwake imeshaingia doa na kuanza kudai taraka. Lakini King Kiba bwana ameweza kumtuliza mkewe huyo, na sasa hivi mambo yanazidi kuwa shwari zaidi, na hata zile mambo za kudai taraka tena zinapungua mara baada ya kumnunulia ndinga. Namaanisha gari, yani mkoko wa maana. Ameweza kumpelekea pale nchini Kenya na kumwagizia ndinga hiyo ya kifahari zaidi yenye thamani zaidi ya milioni 100. Ni moja kati ya gari kali sana ambazo hata wewe ukipewa, kama ulikuwa na kamdomo mdomo fulani basi kanapungua, basi kama ulikuwa na kaujeuli jeuli fulani kanapungua, na unajifeel special sana. Kwa Kiba nafikiri ame regret sasa, yani ameamua kurudisha mahaba na mapenzi kwa mke wake. Ama je, hii zawadi ya gari kwa mke wake amekuwa kama vile danganya toto, ile mambo za taraka namna gani zisiendelee kuwepo kwa ajili ya kuweza kumshusha hadhi na jina, kwamba kwa nini amekuwa na mke alafu ghafla mwanamke pia naye anaomba taraka. Nimeamua nikusogezee hii mdau wa Bongo Trend TV. Shukrani sana kwa kuendelea kutufuatilia, shukrani pia kwa kuendelea kusubscribe channel yetu ya Bongo Trend TV. Lakini kama bado, basi bonyeza subscribe kisha bonyeza alama ya kengele, na kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kupata habari na matukio yote ndani ya Bongo Tanzania. Tukutane tena wakati mwingine.